Bado katika taifa la Kenya. Sasa ndugu yangu Wetangula tulimpatia nafasi. Akaenda kule, ukienda kule Kabuchai, hata ile shida iko pale ni aibu tu. Hata wenzake wenyewe wale wa Kenya Kwanza walikuja pale wakasema hawajawahi kuona nyumba za matope Kenya hii kama yule imejaa kule Bungoma. Hiyo walipita juu na ndege wakafikiri kwamba Bungoma ni refugee camp. Maana kila mahali ni nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope. Bandu enje je ndio wenye khale sana. Lakini hapa nomba kanjwe libati mala wa nende liloba wali abona nebwe ni tajiri muserekere. Watu wetu, kuna mtu ambaye anakula mali yetu. Maana tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Hao watu ambao wanakula mali yetu ni kwamba wameshirikiana na vijana wetu wachache, wamekaa kule mbele kusema kwamba kule nyumbani kuko sawa sawa. Trans Nzoia hii baPokoti bebanga chikhafu khale. Maana kecha khweba chikhafu, kecha mwiboma wakisile khafu yo munju sia bandu abe baria bako na chikhafu munju. Lakini wanabomoa, wanatoa ng'ombe hapo. Mwenye ameleta yule mwizi ni mwenye hiyo boma. Wale ambao wanatumaliza sisi, msilaumu mtu mwingine, ni watu wetu wenyewe. Wale ambao mliweka kule mbele hawataki kujua Mluhya ako wapi. Juzi nilikuwa napiga pia kelele kule Kitale nikasema tangu tupate uhuru hakuna hata komanda wa AP, basi gari ba chief. Tangu tupate uhuru, jamii zingine zimekuwa na 5, zingine na 6, Mluhya alikuwa hajapata hata mmoja. Hawa jamaa wetu ambao mnasema viongozi wenu, hata hawakuwa wanajua kwamba kuna vijana wetu ambao kwa AP wanaweza kupromotiwa. Kijana mmoja akapewa. Nikapiga kelele kwa jeshi, sasa wameweka komanda moja wa Air Force na namba 2 kwa jeshi la taifa la Kenya ni Mluhya, lakini karibu anastaafu. Kumaanisha kwamba kitu ambayo inahitajika ni kutoa tu sauti. Sauti peke yake, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini nyinyi labda hamna platform ambayo governor ako nayo, ile platform ambayo mko nayo ni kura. Bandu wewe mpaka kura 2027. Hiyo tu, tupige tu kura. Sasa itafika mahali itakuwa wakati wa kelele. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele, wanaleta pesa. Saa hizi wanatembea wanasema wanafanyia wakina mama harambee. Hatujui pesa ya harambee inatoka wapi kwanza. Alafu wanachanga shilingi 5,000, wanapatia wamama vikundi sijui mia ngapi, mkienda kugawana kila mama anapata shilingi 20. Wanasema tumefanya nini? Tumefanya empowerment, wale wamama wa Lungai wamekuwa matajiri. Hao bali kwa maloko cha Endebess. Ile ukora ambayo wanafanya. Tunataka kuongoza serikali ambayo serikali inakuwa na mipango. Na sisi tunajua mambo ya mipango ya serikali inakaa namna gani. Mimi ile miaka 26 nilikuwa kwa administration, niko na hakika kwamba amenipanga sawa sawa. Nikipata nafasi tutaongoza taifa la Kenya bila mapendeleo. Na Muluhya efefe kuruka kandilisaf. Efe kwa sifuki, sawiranga bandu tawe. Tutaongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo ni safi, njia ambayo ni maridadi. Hii kelele ambayo iko Bungoma mingi, kelele mingi mingi hapa Bungoma, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Nondo bana bandu bana ewodi ya Kabuyefwe mwemila kana bandu bana 10 na ngapi. Sasa wazuri mtangangana, mnagawana kura mingi mingi, yule mchaplisi mkora ndiye anashinda. Paka yenyewe akitangazwa ameshinda, kwanza yeye mwenyewe anashangaa nilipata hii kitu namna gani. Bandu befwe mwoyo mwachunga bubwami, khwamila khu MCA, chakua MCA omulayi omanyile matiso kefwe. Nache bandu sekenyela omwene kwanza hata akhebulaniyo namenge bandu bamenya bariena. Tuondoe hii mambo ya uchoyo katika uongozi. None efwe siasa yefwe ekhabe siasa efwane arire. Nakhwija nokhulula khwima basakhulu na balosi nakhwikhala asi nakhuloma kamakhuwa kefwe nakhumala bandu bapanga siasa bari bari. Lakini mimi experience yangu 2022 hata I discovered bandu bemile khu line khacha khupa kura mala khareba wasiali alikaba ndakhupila nanu. Ali women rep mali khu line. Ali women rep khupila nanu. Nochia Bukikuyu nacho mebuka naba DC Murang'a yeyo ekure cha khupwa abafu kili shari khaba cha khupila nanu. Chikura sabati byanga tawe. Efwe nonye khuwolela nano bandu befwe balaka bange nyama Wetangula nende Mudavadi balia khusibakilo babechangakho, lakini sebalinda kumbano ta. Nono bano bekumbano bakhala bacha khumwa kumbano hata muhinga kwosi kwakhole kurena kwawele. Nabo kamala sile basi banywa na bekura bali abakhwesa khwekure.
Ile kitu mimi natafuta mtupatie ni kisu. Bakhalafu yesu khala kurena bukhala. Mala kukhalala babefwe nende khukhalala bandi bosi baminikha kimiaka kimikali. Sekholakho ubaguzi tawe. Sikila ata chikholo chili nende presence sayi nocha mubwabwe onyola bandu balala bosi bali nende matatizo ngefwefwe. Najuma Murang'a eyo bandu baende chingoso besi, baende chinyende ngefwe khubechanga chinyende, bala baende president three times. We want to have a balanced government. Serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi ni gani. President ambaye anakaa kwa kiti na kufanyia wananchi kazi. You cannot campaign wakati wa kura na campaign wakati wa hatamu ya uongozi, utafanya kazi za ngapi? Tuko na katiba ambayo president na deputy wanagombana. Ile ya Uhuru na Ruto waligombana miaka 10. Hakuna maendeleo ilifanya. Hii imeingia hatamu ya kwanza ya Ruto na Riggy G wamegombana. Sasa wameweka Kindiki, I don't even know. Eh? So iko matatizo. Iko matatizo. Tumeweka ushuru, umeweka juu sana. Tunataka vijana wetu wapate kazi. Ushuru iko juu, makampuni zote ambazo zinatakana kufanya kazi hapa Kenya waajiri watu wetu wameenda Tanzania, wameenda Rwanda, wameenda Uganda. Hapa Kenya hakuna kazi. Tangu Wetangula aingie uongozi wetu, Pan Paper imeenda, Mumias imeenda, Kitinda imeenda, hizo machinery zote za Malakisi zimeenda. Nzoia juzi imefanya nini? Imeenda. Vile niliuliza tu mambo ya Nzoia nikawaambia watu yangu, mnasema Nzoia iko na 24,000 acres, cheka cha 24,000. Na mnamkodesha muhindi shamba letu 24,000 acres kwa miaka 30. Kwa eka moja kwa miaka 30 analipa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba kila mwaka muhindi atatulipa shilingi 1,600. Hata alunga ya yano karisha buli me 1,600 kwa mwaka kweli. Vile niliuliza hivyo na tukasema wafanyikazi wetu wale ambao wako kwa Nzoia, mko na mpango gani kwao? Hao wakulima mnasema mnakuja kuwalipa miwa yao, iko na mpango gani? Hao watu walikasirika bwana. Hiyo ndio ni ya ni ile jela kama inakosa kwa uliuliza kama nani? Maana badala kuchunga mali yetu na kuiongoza inaendelea kuuzwa. So hii uongozi hatutafuti kwa sababu tunataka tu kuonekana kule mbele. Tunatafuta uongozi because we want to make a difference. Watu wetu wameuza mashamba, imekwisha. Hii dunia wakati mzuri.